Hatimaye tumegundua tabia kamili ya Esma Platnumz ni mtu wa aina gani. Kuna vitu mbalimbali huwa vinaongelewa kuhusiana na tabia za Esma Platnumz. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni mnafiki, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni msaliti na vitu kama hivyo. Hii yote ni baada tu ya kuona kwa undani historia ya Esma Platnumz pamoja na wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao, kwa sababu kipindi cha Zari the Boss Lady Esma Platnumz alimfanyia unafiki, lakini pia kipindi cha Hamisa Esma Platnumz akafanya usaliti, na vile vile kipindi cha Zuchu Esma Platnumz alikuwa ni kama hapatani na Zuchu. Hili ni jambo ambalo lilikuwa wazi kabisa. Kuna vitu mbalimbali ambavyo Zuchu alikuwa anaonesha kabisa kwamba hapatani na Esma Platnumz. Lakini mwishoni hapa tukaona urafiki wa Zuchu pamoja na Esma Platnumz unaanza vizuri kabisa na baadaye wakaja kuwa marafiki. Hii yote ni baada tu ya Diamond Platnumz kuachana na Zuchu. Sasa kipindi kile ambacho Tanasha Donna yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, kuna vitu mbalimbali ambavyo Esma Platnumz alikuwa anavifanya na alimsifia sana, alikuwa anamsifia sana Tanasha Donna. Anasema kwamba ni mwanamke ambaye anaishi maisha ya kizungu, si mwanamke ambaye anapenda mapicha picha, akiingia tu nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz anapiga picha na vitu kama hivyo. Alikuwa anamsifia kwamba Tanasha Donna hana ulimbukeni wa kupiga picha na vitu kama hivyo. Hilo jambo tumeliona. Sasa alipoachana Tanasha Donna na msanii Diamond Platnumz, Esma Platnumz pia kuna maneno mbalimbali ambayo akaanza kuongea kwamba Tanasha Donna alikuwa anapenda kuagizia vyakula, alikuwa ni mvivu kupika na vitu kama hivyo. Hii yote ikapelekea Esma Platnumz kuanza kuitwa mnafiki pamoja na msaliti. Sasa hili wiki kuna jambo limetokea na kuna kitendo ambacho Esma Platnumz amekifanya. Moja kwa moja tunahisi kama amemfanyia Tanasha Donna roho mbaya. Unajua sasa hivi Tanasha Donna alikuwepo nyumbani kwa Diamond Platnumz, alikuwepo pale na alikuwa anaenda mara kwa mara. Isitoshe analala pale pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini Esma Platnumz hata siku moja hatujaona akienda kwa msanii Diamond Platnumz. Ndugu wa Diamond Platnumz walienda wote wakakusanyika vizuri kabisa pale. Ricardo Momo alikuwepo, Idi Santos alikuwepo na Queen Darleen pia alikuwepo pale, lakini cha kushangaza zaidi Esma Platnumz alikataa kata kata kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz, na hii yote alikataa kuonana na Tanasha Donna. Sasa hili jambo watu wengi hawajafurahishwa nalo na kusema kwamba Tanasha Donna amefanyiwa kitendo kibaya sana na Esma Platnumz kwa sababu hajapokelewa vizuri na wifi yake ambaye ni Esma Platnumz. Hivyo watu wengi wanajiuliza kuna nini hasa ambacho kinaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na Tanasha Donna, kwa sababu kitendo ambacho amefanyiwa si kizuri. Ingekuwa ni vizuri zaidi Tanasha apokelewe vizuri na wifi, apikiwe chakula kizuri na vitu kama hivyo, lakini cha kushangaza ni mama mzazi wa Diamond Platnumz tu ndo aliyekuwepo pale nyumbani kwa ajili ya kumwandalia Tanasha Donna misosi na vitu kama hivyo, lakini Esma hakuonekana kabisa nyumbani kwa Diamond Platnumz, na hii inapelekea sisi kuamini kwamba kuna chuki ambayo inaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na Tanasha Donna, kwa sababu cha kushangaza zaidi, at least asingeenda pale, lakini hata kumposti mtoto wa Tanasha Donna Esma Platnumz hajajaribu kabisa. Hii inaashiria wazi kabisa kwamba wawili hawa hawapatani, Esma Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Hizi ni comments mbalimbali. Kuna comments za mashabiki wengi sana wamekuwa wakimuuliza Esma Platnumz kwamba kuna nini kinaendelea kati yako wewe pamoja na Tanasha Donna, mbona si kawaida? Hili jambo limezua gumzo, limezua maneno mengi sana Instagram. Basi hapo chini unaichukuliaje picha hii ya Esma Platnumz kutoonyesha support, kutoonyesha upendo wowote wala kutoonyeshwa kushtuka na ujio wa Tanasha Donna nchini Tanzania? Hapo chini andika komenti yako, na mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV kwa kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.